Hali ni ngumu. Chukua mfano, tunataka kufanya jambo la kheri, sawa. Tunaona kwa mfano mwenye mkuu kuna ukarabati hapo, sawa. Kwa mfano inatokea sasa, jamani, tuchangie jambo fulani. Mimi nimeingia hapa na ingia nakuta kuna tofali, sawa. Namuuliza Alhaji Makaka mtarajiwa, Alhaji mtarajiwa, nikimwita Alhaji Makaka anasema amin amin amin, sawa. Nikamwambia bwana, vipi? Anasema kunafanyika ukarabati sehemu za mali watu. Sasa kwa mfano nasema sasa tutoe mali kwa ajili ya Allah, jamani, tunataka kufanya jambo fulani, tunataka kufanya jambo fulani. Sasa Mtume akapanda kwenye mimbari yake akasema, man jahaza jaisha al-usra, man jahaza jaisha al-usra, atakayeliandaa hili jeshi zito, hili jeshi kilomita 778 kwenda Tabuk, falahu aljanna, peponi yake. Akatoka Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akaingia nyumbani kwake, fajaa bijamii malihi, Abu Bakar akaleta mali yake yote, alikuwa na mzigo ndani, akaleta mzigo wa hela akaubwaga mbele ya Mtume. Mtume alishtuka, akamwambia ya Abu Bakar, ewe Abu Bakar, madha tarakta fi baitika, nyumbani kwako umeacha nini? Kidume kinamwambia Rasulullah, taraktu Allah wa rasulahu, nimemwacha Allah na mtume wake. Mimi na wewe tumeufanyia nini Uislamu? Buku tu mtu kutoa tabu. Umar alipomwona Abu Bakar amekuja na zile, naye akaondoka. Ndugu zangu katika imani, mnapokwenda maeneo ya Maka na Madina, tembeleeni maeneo ya historia. Si sahihi kudanganywa, kufungwa kamba kwamba haya maeneo hayapo, yameondolewa. We kama ni mshamba, sema upelekwe, niambie mimi nikupeleke, niambie nikupeleke mpaka nikuonyeshe pahala ambapo Rasulullah alipomsalia Najash salatul janaza. Mimi napajua, alhamdulillah. Na tumeonyeshwa sisi na walimu wetu Jamia Islamia mwaka 91 wakati wanatembeza katika rihla au ziara ya Maali al-Madina. Sawa. Sasa Umar akaja akatoa hela, akamwambia ya Umar, Mtume anamuuliza Umar, umeacha nini nyumbani? Akamwambia jitu binisfin wa taraktu nisfan, nimeleta nusu mali hela, lazima kazi ya Mungu iendelee, na nimeacha nusu, kazi zangu nyingine ziendelee. Hawa watu walikuwa ni matajiri. Uthman bin Affan akasimama radhiyallahu anhu akasema, alayya mi'atu ba'ir, mimi binafsi yangu ya Rasulullah natoa ngamia 100 wapande masahaba. Sasa kidume hicho. Mtume akarudia tena, man jahaza jaisha al-usra falahu aljanna, atakayeandaa jeshi zito pepo ni yake. Uthmani akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, alayya mi'atai ba'ir, mimi naongeza ngamia 200. La ilaha illa Allah, ngamia 300, kidume hicho. Rasulullah akaongeza tena mara tatu. Uthmani akasema alayya mi'atu khamsuna faras, nitatoa farasi 50. Akatoa farasi 50, akaja na dirham 900 akazibwaga mbele ya Mtume. Mtume anatoa machozi kwa furaha, asema ma dharra Uthmana ma faala ba'da al-yawm. Uthman hana chochote atakachodhurika kwa Allah duniani na akhera kwa haya aliyoyafanya. Dhi nurain man tastahi minhu almalaika. Ukienda leo Madina, sikia bedi, ukienda leo Madina, nenda kaskazini mwa msikiti wa Mtume Shamalia, ukifika Moving Peak iweke mgongoni kwako, angalia mbele kama mita 150, utakwenda kukuta ardhi ambayo alinunua Uthman mpaka leo. Leo serikali ya Saudia, jazahallahu khairan, Wamejenga hoteli inaitwa Wakfu Uthman ibn Affan. Alinunua wakati huo, Waarabu wanasema ayyamu dhak, miaka hiyo, akanunua ardhi akaiweka wakfu, akamwambia ya Rasulullah, hii ni wakfu yangu mimi nimeweka. Rasulullah kaiacha, Abubakar kaiacha, Umar kaiacha, ye mwenyewe kashughulika na mambo mengine, mpaka leo imejengwa hoteli. Hela, kuna mafremu, ni hoteli, pesa yote inakwenda msikitini, nafanya kazi ya Allah. Hawa watu unawapata wapi? Unawapata wapi? Man amila saliha falinafsihi wa man asaa faalaiha wama rabbuka. Wakajitokeza akina mama na baadhi ya masahaba, kila mmoja akawa anatoa, wengine walikuwa wanatoa tende, wengine wanatoa, kila mmoja. Safari ikaanza. Mtume ameondoka Madina, masahaba walikuwa 30,000 wanakwenda kupambana. Masahaba 30,000 wanakwenda kupambana. Hawa 30,000, 10,000 walikuwa wapanda farasi, walikuwa wapanda farasi, na maana ndio vifaru. 10,000 wapanda farasi. Kwa ina maana hawa 40,000 wakabakia, wengine walikuwa wanapokezana kupanda, wametumia mwezi mzima wanakwenda kwenye kazi ya Allah. Swali unaulizwa, je, unaweza ukaambiwa tunaomba chombo chako, toa chombo chako na petroli ni yako, ili kazi ya Mungu iende ikafanywe, au toa tiketi ya treni ama ya gari ama ya ndege na matumizi ya hawa mashekhe, ama huyu shekhe aende akafanye kazi ya Allah, ama mwangalie huyu mwalimu wa Qur'an, ama waangalie hawa maimamu, ama waangalie hawa watu wanaofanya kazi ya Allah, wanaofanya usafi misikitini, wanaosimamia kazi za Allah, waangalie, tunaweza sisi? Hatuwezi. Hawa ni masahaba, watu wema. Warumi walibakia, Warumi walikuwa 100,000 wanakuja kupambana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafika Tabuk. Qala ulama sira baqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi Tabuk, Mtume alibakia Tabuk 20 yauman, kwa muda wa siku 20. Akabakia siku 20 pale. Baadhi ya riwaya wanasema alibakia siku 21 ambazo alikuwa akipunguza swala, sababu yeye ni msafiri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Tabuk, leo ndugu zangu, nani tumjue? Ni nani ambaye aliyeongoza kikosi? Kiongozi brigadia wa jeshi alimpa bendera ya kwanza, akampa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, tajiri mkubwa, mfanyabiashara mkubwa. Ndugu zangu Waislamu, mnapowasikia hawa watu, kuna matajiri 8 au 7 akiwemo mwanamke mmoja. Hawa walikuwa ndio matajiri wa dunia wakati ule wa Mtume sallallahu, walikuwa na hela. Wa kwanza Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, wa pili Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, wa tatu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, wa nne Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, wa tano Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, wa sita Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Huyu Talha wa sita Mtume alikuwa anamuita Fayyad, Fayyad, mzee wa kumimina, mzee wa kumwaga. Akisikia tu Rasulullah anazungumzia habari ya kazi ya Allah inahitajika hela, anamwaga mzee. Mtume akamwita Fayyad, mzee wa kumimina. Wa saba Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu. Wa nane Mama Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha, ambaye ni mkewe Mtume, ambaye amefia Maka kabla Mtume hajahama, na amezikwa sehemu moja inaitwa Miilat, Miilat katika eneo la Hajun, na ndio kuna makaburi yanaitwa, wengine wanasema makbaratu Maalat, au Mi'lat, na kaburi lake lipo pale radhiyallahu anha. Na kuna mti pale wa mkunasi alipozikwa Mama Khadija, Allahu a'lam, mti ule kuna siri gani? Nakumbuka mwaka 91 mara ya kwanza mimi naingia Makka kwenda kufanya umra, tumepelekwa na walimu wetu mwaka 91, baada ya kuwa tumefikishwa chuoni tukaletwa Makka kuja kufanya umra na kutembezwa maeneo ya historia na kuonyeshwa na walimu wetu. Tumeukuta mti pale kwa kaburi la Bi Khadija mwaka 91 mwezi wa 9, mkunasi ule mti mpaka leo upo haukauki. Allahu a'lam, kuna siri gani? Na kaburi la Mama Khadija limetengwa pahala ambapo wamezikwa masahaba, ile sehemu pale Milat hakuna kaburi, waliosalia wengine wanazikwa hapa chini, radiyallahu anhu. Sasa hao ndio matajiri walikuwa na hela. Sasa Mtume akamchukua Abu Bakar akampa bendera. Qala ulama sira a'ta al-liwaa al-a'zama ila Abi Bakr as-Siddiq. Mtume alimpa bendera ya kikosi kikubwa, akampa Abu Bakar kwamba utaongoza jeshi la watu 30,000 kwenda kuwapambana na Warumi. Tajiri mfanyi biashara anaacha kazi zake, anasimama na Allah, anasimama na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Leo kesho umekwenda Makka, tukikutana Makka niambie nikuonyeshe nyumbani kwake Abubakari ni wapi, lakini kwa kukusaidia tu, nenda Makka, msikiti wa Makka, angalia namba 88, 84, 85, ziweke zile namba, msikiti uweke mgongoni kwako, angalia mbele yako, utakuta kuna sehemu ambazo ngazi zile za umeme zipo za kutembea kwa miguu na zipo zile ngazi za umeme zinatembea. Utawakuta kwenye ngazi za kukaa watu wamekaa pale, wavuta fegi wengi utawakuta wamekaa pale. Yaani katika watu ambao ni matatizo ya akili ni wavuta fegi. Hivi Alkaba iko pale unapiga fegi, uko sawa sawa, akili yako uko sawa sawa? Ndugu zangu, Alkaba ipo pale, nyumba ya kwanza ya Allah, nyumba tukufu iko pale, wewe unapiga fegi hapa, huna haya? Na ndio kama sisi misikitini mwetu, upo ndani ya msikiti, simu inaita na simu zetu nyingine zina miziki. Hatari. Siku moja nimeswali msikiti mmoja Magomeni, msikiti mmoja Magomeni, msikiti mmoja Magomeni, msikiti mmoja Magomeni, magharibi, nipo nyuma ya mtu, simu yake inaita, kimasomaso mwanangu, kimasomaso mwanangu, simu inaita, mwenyewe anababaika tu, anashika simu zime. Waislamu, mbona tunapokwenda mahakamani, tunapokwenda polisi tunakuwa na adabu? Kwa nini katika misikiti hatuna adabu na Allah na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu katika imani, haya huko tupaache sasa. Pale ndio nyumbani kwa Abu Bakar, na kuna msikiti unaitwa Masjid Abu Bakar. Unapopanda kuliani na kushotoni, juu wanasali akina mama, chini wanasali akina baba, na kuna sehemu ya toilets, sehemu ya toilet nzuri sana ile imeunganishwa na msikiti wa Haram. Yani mnasali mpo hapa, lakini mnamfuata imam kwa sababu kwa teknolojia wamefunga zile speaker. Sasa Abubakar akapewa bendera, bendera nyingine akapewa Zubair ibn al-Awwam, Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu. Huko ni upande wa Muhajiri na Maka. Mtume akachagua upande wa Aus, akampa sahaba mmoja anaitwa Usaid ibn Hudayr. Usaid ibn Hudayr akaambia, shika wewe, unawakilisha Ansari wa Madina. Bendera nyingine ya nne upande wa Khazraj akampa Abu Dujana, Abu Dujana radiyallahu anhu.
Kisha akatoa taarifa kila koo katika koo za Kiansar na wao wawe na kikosi, wakaelekea Tabuk kwenda kufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa pale Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa siku 20. Ukienda pale Tabuk, ndugu zangu, kuna msikiti unaitwa Masjidu Tauba, una rangi nyeupe, una mnara mmoja kama vile Taif. Mimi alhamdulillah nimefika Badr. Badr nimefika alhamdulillah. Pale ilipotokea ile vita ya Badr nimekwenda, na mahala walipouawa masahaba kwa ajili ya Allah nimekwenda, na ile sehemu walipozikwa wale masahaba eneo la Badr, mpaka leo mpaka kesho ule umepigwa ukuta, hazikwi shekhe yeyote wala mwenyeji yoyote wa Badri, umepigwa ukuta. Na nimefika pahala ambapo Mtume alipokaa Arish, serikali ya Saudia wamejenga msikiti unaitwa Masjidu Arish, msikiti wa kisasa. Sasa hii sehemu nimefika. Sasa hapa Tabuk, huu msikiti unaitwa Masjidu Tauba. Huu msikiti upo karibu sehemu na Qal'atul Baraka. Qal'atul Baraka au Qal'atu Tabuk ni ukuta umejengwa kwa tofali. Ukiingia kuliani kwako katika ule mlango una kama bamba la jekundu. Kuliani kwako kuna bango ambalo limeandika historia ya Tabuk. Haya ni maeneo ambayo na sehemu ambapo kuna makaburi ama sehemu ya Qal'a imepigwa ukuta, yani zamani za, yani ni ardhi ya zamani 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 sana. Sasa haya ni maeneo ndugu zangu, inabidi twende. Tulipokwenda Badri tukaona pahala ambapo malaika walipotokea kuja kuleta msaada kwa Uislamu siku ya vita ya Badri. Na safari nilipokuwa natoka Madina niliondokea Jidda, nimechukua taksi kutoka Madina mpaka Jidda kilomita 400 karibuni na 60. Nimechukua njia ya Badr, sio njia ya kawaida ya Maka, njia ya Badr, ambapo ndugu zangu, serikali njiani, maeneo yenye historia wameweka alama. Tatizo ni kwamba sisi hatujui. Chukua mfano, ukienda pale Maka, nani anajua nyumba ya Bibi Khadija ilikuwa wapi? Miaka ya 80 mpaka kuja 91 nafanya hija yangu ya kwanza kama mwanafunzi Maka, nyumbani kwa Bi Khadija kulikuwa kuna yale magofu, ukuta ule upo. Katika upanuzi wa msikiti hivi sasa yale magofu yako chini, underground,